Mke wangu, nini unafanya? Yaani mambo ya kuzungumzia ndani unayatoa nje ili mradi kila mtu asikie. Ndio nini unafanya sasa?
Loni, ni mara ngapi nimeshakwambia sitaki uniambie kuhusu ujinga wako.
Unajua mke wangu, wewe unanikosea heshima mimi kama mume wako. Mimi nimekuta kitu kiko tofauti. Nimuulize nani? Cheni ilikuwa ndani kwenye suruali yangu. Naikuta hapa nje. Nani kaitoa kama sio wewe?
Napata wapi ujasiri wa kuchukua hiyo cheni kuileta hapa na wakati mara kwanza imeshanipiga shoti?
Sasa kama sio wewe, ni nani ameitoa hapa nje?
Nimeshakwambia wamekuja watu, wamekuja kunikaba kutaka hiyo cheni. Unahatarisha maisha yangu kwa sababu ya hiyo cheni. Sasa basi, sitokuja kufanya chochote humu ndani mpaka na kisha hiyo cheni umerudisha.
Wewe mbona kama vile utumia akili wewe? Mbona utumia akili? Una shida gani Vina? Wewe mwanamke ana shida gani lakini?
Dada, mpaka sasa bado hatujafahamu ni nani aliokota hii cheni. Na kwa nini tusifahamu? Huyo binadamu aliyeokota hii cheni ana nguvu gani kutuzidi sisi?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, kwa sababu swali unaojiuliza mimi mwenyewe najiuliza hivyo hivyo. Huyu ni binadamu gani ambaye mpaka sasa hivi sijaweza kumfahamu na nguvu zote hizi nilizokuwa nazo? Ye ni nani na ana nguvu gani? Lakini kama nilivyokuambia hapo mwanzo, usizuru binadamu hata mmoja.
Dada, wewe unafikiri tusipofanya hivyo tutawezaje kuipata cheni?
Fanya kama nilivyokuambia, maana ukisema uzuru binadamu tutapoteza matumaini ya kuipata cheni.
Sawa dada.
Sema nini mwanangu? Yaani mwanangu nilikuwa bunge la mjanja, kumbe wewe ni kuruti kabisa. Yaani mimi niliona jeshi, tena komando. Kumbe mwanangu ni kuruti kabisa. Hivi ni kitu gani ambacho kimekufanya mwanangu umeachilia mali umekimbia kiholela? Mimi sijapenda kweli mwanangu. Yaani umeniangusha.
Unajua wewe kipanya wewe. Nilikuwa nakuheshimu sana. Sikuheshimu tena. Wewe ni wa kwenda kunitia madili kama yale. Wewe unaona ile ni mali au ni majanga? Mimi nimeshika ile cheni dakika za mwisho nikapigwa bonge la shoti. Alafu nakuja kuniambia eti nimezingua, nimezingua nini?
Umeona mwanangu unavyonipanga? Mwanangu wewe unanipanga kiukweli. Yaani wewe ulivyoniona mimi yule mtoto wa watu nilivyomtaiti kumpiga ile kabali. Wewe risk kama mimi naua. Ndio maana kama wewe ukimbia kuniacha mimi ule msala. Mwanangu mimi sijapenda. Yaani mimi nilikuona wewe wa maana katika kijiji, nimekutafuta wewe mwanangu, nikajua ukaenda nini? Tukaenda pale tukachukua mali tukaondoka zetu. Lakini mwanangu naye umebwaga mali ukaondoka. Mwanangu wewe umefeli kweli mwanangu. Yaani mwanangu sijapenda.
Naomba unisikilize. Siku nyingine madili kama hayo wapatie wapumbavu wenzio na sio mimi. Si unanielewa? Hao ni matatizo. Si bado ungeniacha kwenye shamba langu mimi nikaendelea kuvuna miogo yangu kuliko unanitoa hapo alafu unanipeleka kwenye shida. Oa. Ukuja upoteze maisha kwa ujinga wako na tamaa za kipumbavu. Kaa hivyo hivyo. Shenzi kabisa.
Wewe ndio unaondoka.
Ah, kwenda bana.
Hapa namtafuta mtu mwingine kama kawaida, naenda kulikaba ile jitu. Haiwezekani bwana. Kama yule kafeli, mimi sijafeli. Vipi dadangu? Una tatizo lolote ambalo linakusumbua au kuna shida yoyote? Tatizo gani hilo?
Kaka, mi kuna sehemu nilikuwa naenda, ila ghafla nikapotea, nikajikuta nipo huku. Alafu hata sijui hapa ni wapi, sina hata pa kwenda.
Kama unaweza kunisaidia, naomba unisaidie.
Ni kweli ninapokutazama ni mgeni sana katika hiki kijiji. Sijawahi kuiona hiyo sura yako. Sawa, mimi nipo tayari kukusaidia. Na kwa kuwa muda umeenda, nahitaji nikupeleke nyumbani kwangu ukakae leo, alafu kesho asubuhi unapoamka utaiandaa safari yako nyingine.
Kweli kakaangu, unataka kunisaidia?
Ndiyo,
Kakaangu, unaonekana una roho nzuri sana. Yaani sijawahi kuona mtu mwenye roho nzuri kama wewe. Nitashukuru kweli ukinisaidia.
usijali kwa hilo. Ondoke.
Sawa.
Karibu sana. Hili ndio gito langu. Unajua gito la msela kama hivi unavyoliona, jisikie upo huru.
Asante.
Sema nini? Acha nikuchukulie kiti.
Aya.
Sasa huyu atakuwa ameenda wapi? Na amesema mazingira ni mgeni. Mbona kama sielewi? Ili mbona kama picha picha ambazo sizielewi. Lakini bwana,
Mke wangu, hivi unataka kuniambia kinachokuuliza ni mimi kubaki na hii cheni hapa nyumbani au kuna kitu kingine mke wangu? Mbona haya mambo ni madogo madogo tu ya kuzungumzika mke wangu na yanaisha. Eh?
Unaona ni mambo madogo kwa upande wako, ila kwangu mimi ni makubwa. Nimekwambia rudisha ile cheni mara ngapi? Ona sasa cheni kila siku kukicha inaleta matatizo. Alafu unasema utajiri. Kwa utajiri wako unapitia mimi nizulike ili wapate utajiri, si ndio?
Hapana mke wangu. Hebu acha fikra potofu basi. Mimi nimeambiwa kabisa ile cheni tukibaki nayo sisi tutabadilisha maisha yetu. Mbona wewe ni mtu wa ajabu sana, unayeukataa utajiri na kuutaka umaskini. Mimi sijai kuona mtu kama wewe kwenye dunia hii. Eh? Kwa sababu rafiki yangu amenithibitishia kabisa kile kitu tukikiuza tutapata pesa nyingi ambayo hiyo pesa itabadilisha maisha yetu. Kwa nini wewe hutaki?
Umaskini ndio ulozaliwa nao Loni. Sikupendea utajiri mimi, nimekupenda hivyo hivyo ulivyo na umaskini wako. Basi sawa, usinielewe. Mimi nitaondoka, baki na utajiri wako.
Hapana mke wangu, usifikie huko basi. Yaani kuliko nikupoteze wewe, niko lazima niipoteze hii cheni. Maana mimi na wewe tumetoka mbali sana. Haiwezekani kitu kidogo kama hiki kije kitutenganishe mimi na wewe. Hicho kitu siwezi kukipa nafasi. Kwa ajili yako na kwa ajili ya furaha yako, mimi nitairudisha hii cheni ili tuendelee kuishi kama tulivyokuwa tunaishi zamani. Na nairudisha sasa hivi. Sawa mke wangu?
Hii cheni si nimeweka mfukoni humu jamani. Imeenda wapi tena? Mambo mengine yanachosha jamani.
Na imani ninachokitafuta wewe ndio upo nacho. Sasa naomba unipatie kabla sijakuzuru.
Kitu gani? Wewe ni nani?
Huwa sina kawaida ya kubembeleza binadamu.
Shani, nilikwambiaje kuhusu kuzuru binadamu? Unapinga kauli yangu, si ndio eh? Na mimi mtu nikimwambia kitu afu anisikilizi, naweza kufanya chochote kile.
Dada, bila kufanya hivi hatuwezi tukaipata hii cheni.
Hapana. Wewe unafikiri ukiangamiza binadamu ni nini kitakachotokea? Haujui eh? Si haujui? Potea!